Wewe umchukue Nature umpeleke kwenye show ya 500,000. Wewe unamjua Nature? Hauna nia mbaya na Nature ya kumdhalilisha. Na ndo maana amejua lengo lako ni kumdhalilisha. Nature sio msanii wa kumpa 500,000, ila Nature ni msanii ambaye anaweza kufanya show yako wewe bure bila hata mia. Ni msela, ni msela. Nature anaishi kishikaji kisela, dharau hapendi, dharau hapendi. Niona nataka umpe 500,000 Nature aende pale akajitumbe, la, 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 la.
Hakuna kulala.
Analala kwake. Usipomheshimu Nature mziki huu wa Bongo Flava, wewe si mtu wa kukutegemea sisi kisanaa, ukuzi sanaa, we ni mwinyi mbinafsi.
Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Tuliona kauli ya Juma Nature Kiroboto. Juma Nature anasema kwamba level zake sio za kupiga show ya 500,000 kama Juma Nature anasema kwamba yeye sio wa 500,000 kwenye show, ndio maana hajaonekana kwenye Wasafi Festival.
What?
Juma Nature Kiroboto Kibla,
Kibla. Nimejifunza vingi sana kwenye hii tasnia ya mziki kupitia Kibla saa Nature. Sisi tunaelewana? Nature amepambana kiasi kikubwa mpaka hawa watoto unaowaona sasa hivi wanapiga kelele na 200 200 za kula juu ya huu mziki. Nature amewa-inspire yeye kufikia hapo, ila hawawezi kuzungumza ya moyo. Heshima kubwa ambayo mimi nampa Nature ni tofauti na msanii yoyote hapa Tanzania. Sisi tunaelewana? Ukishafikia hatua ya watoto wadogo wanafikia hatua ya kumchukua Juma Nature kutaka kumpa 500,000, hiyo ni dharau. Juma Nature 500,000 analipwa na baa. Ni hela Nature ambayo anaingiza kwa wiki mara mbili mara tatu hiyo hela. Akauki Nature anafanya show kila day. Utakuta hapa kuna bango Bunju, Nature atakuwepo, kiingilio kinywaji. Hicho kiingilio kinywaji unachokisikia wanaingia watu wenye thamani zaidi ya milioni 7. Ukimlipa Nature kwa usiku mmoja milioni 1, kuna hasara? Wewe umchukue Nature umpeleke kwenye show ya 500,000. Wewe unamjua Nature? Hauna nia mbaya na Nature ya kumdhalilisha. Na ndo maana amejua lengo lako ni kumdhalilisha. Nature sio msanii wa kumpa 500,000, ila Nature ni msanii ambaye anaweza kufanya show yako wewe bure bila hata mia. Ni msela, anaishi kisela, anathamini utu, anaangalia fadhila, anaangalia utu wako ndo anafanya na wewe. Sio pesa. 500,000 ukija kwenye uhalali wa kumlipa Nature. Nature akitoka hapa akaenda Mtwara analiamsha dude na ngwanda kiingilio 2,000, anatoka na milioni 10. Wewe umpeleke umlipe 500,000, uko sawa wewe? 2,000. Nature mtoe mpeleke kijiji chochote. Nature anapiga show hapa Bongo, anajaza watu. Wewe hutaki kumweka Nature kwenye 500,000 ize ize unamtangazia. 500,000 ni hela ya kumuomba. Kaka, mimi sina kitu, ndugu yako nisaidie, jambo langu liende. Pale tunatanguliza nini sasa? Msaada. Hata mtu akija mimi kwenye ufundi aluminium namwambia dirisha 400,000. Akiniambia 400,000 sina na 200,000 naweza kufanya, lakini ujue kwamba ameomba. Sijui tunaelewana? Ameomba. Kesho kikija kikatokea kioo kimevunjika, asinikolomea anaanza kunivimbia. Tunaenda polisi. Uliniomba, nilikwambia dirisha 400,000, ukaomba kwa 200,000, kioo kimevunjika, nisikilize mimi. Ungetaka biashara ungelipa 400,000, kioo kimevunjika na kulipa. Tunaelewana? Kwa hiyo Nature ni msanii mkubwa, sio wa kumchukua wewe umlipe 500,000 kikazi. 500,000 ni hela ya kumuomba kwa heshima, yani kinakuwa ni kama kifuta jasho. Tumewachukua wasanii wa Ulaya wengi tumewaleta Tanzania kwa njia kama hizo za misaada. Lakini uwezo wa kumlipa wewe Jay-Z, msanii namba 1 duniani ana mabilioni, umlete Tanzania. Mlete Tanzania kwa milioni 1,000, utafanya kiingilio shilingi ngapi ili hela ilipe na faida upate? Wanakuja kwa misaada. Kishikaji. Festival ilifanyika pale Kawe, alikuwepo Wizkid. Wizkid amekuja kupiga show ya festival pale. Kiwango alicholipwa huwezi kujua, lakini angesema achukulie mziki kikazi, wasingemleta pale. Ila wameishi naye kishikaji. Nature anaishi kishikaji kisela, dharau hapendi. We Nature sio mtu wa kumchukua ukampeleka kwenye show kubwa kama Mtwara umlipe 500,000 mfano, aingia akilini. Kwa sababu Juma Nature anachukuliwa hapa, anapelekwa kwenye bar special appearance usiku mmoja, anachukua zaidi ya 800,000. Yaani muonekano wake tu Nature yuko bar anachukua zaidi ya 800,000. Wewe unataka umpe 500,000 Nature aende pale akajitumbe, la, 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 la.
Hakuna kulala.
Analala kwake, anakula kwake, ana familia yake, ana asset zake, na umri wake kadi anavyoenda unamuona Nature anabadilika ukubwani, haribiki ukubwani kama bamia. Yaani kadri umri unavyosogea wa Nature unamuona Nature anakuwa kwenye busara, anakuja anakuwa Nature mwingine. Ni mtu mzima na heshima zake, ana maisha yake, sio Nature yule ambaye ulikuwa unamchukulia wewe, ila ana itikeli za kisela, bado gangster.
Mimi naamini Nature alikuwa na uwezo wa kufanya show bure yoyote ile hapa Tanzania bila kumpa hata mia, ila kutokana na utamuingia kwa staili gani. Ila ukimletea itikadi za kumchokonoa, umekuja Bongo, umetoka kwenu, watoto wa mjini wamezaliwa hapa, hiyo Ocean Road inakuwa msingi, watu wako hapa, mpaka wewe unaenda kuzaliwa Ocean Road imeisha, watu wako hapa, unataka kuwaletea ukingi. Huu mziki umetoka mbali na watu walioutoa huu mziki ni akina Nature. Mimi ningefurahi sana siku ningemwona mtu kama Mr. Kitolondo amevaa t-shirt hapa kwenye kifua chake kuna picha ya Juma Nature. Ningefurahi sana, ningejua huu ni uzalendo. Unamjua Juma Nature wewe ametoka wapi? Na huu mziki ameutoa wapi? Wewe leo msanii mkubwa unashindwa kumwendo mtu, msanii umeshapata je, unashindwa kumwendo mtu aliotoa sanaa mbali kuileta hapa. Tutawaendo marais wetu kweli walopotea? Hatuna uzalendo, ni tuko tofauti. Nature ni mtu huyo Diamond alitakiwa anapanda show kifuani ana t-shirt ya Juma Nature. Hiyo ndio heshima. Msanii wa Bongo Flava Tanzania, usipomheshimu Nature utamheshimu nani? Usipomheshimu Juma Nature utamheshimu nani? Wewe utaniheshimu mimi, au utamheshimu Harmonize, au utamheshimu Mzee Kusaga, au utamheshimu mtu yoyote? Unatudanganya tu kwa sababu tuko pamoja na wewe kwa macho. Usipomheshimu Nature umheshimu mtu yoyote mziki huu.
Kwenye game hiyo.
Umheshimu mtu yoyote, msanii yoyote. Ndio maana nimekuambia sitegemei, mimi ni artist na naimba na ngoma 17. Sijawahi kwenda kumuomba msaada mtu yoyote zaidi ya Saidi Fella.
Yeye ndio kapiga magoti pale.
Mpaka namba yake ninayo. Lakini nina mipaka vile vile katika kuongea naye. Mpaka namba yake iko. Usipomheshimu Nature mziki huu wa Bongo Flava, wewe si mtu wa kukutegemea sisi kisanaa, ukuzi sanaa. We ni mwinyi mbinafsi, utaki kikubwa kiende kwa watu wengine, unataka kibaki kwako tu.
Huyo Nature anavuliwa heshima yake.
Wanamvunjia heshima yake, ila kwa watu tunaomwamini tutaendelea kumwendo kwa heshima yake. Ni sawa sana Mwenyezi Mungu amekwambia lipo dini ya kweli, fanyeni mambo yenu, nitaipambania mimi mwenyewe. Nature tutaendelea kumpambania sisi tunayejua heshima ya Nature. Ila nafahamu Nature ni nani. Nani amjui Nature?
Wengi wameona Nature kama anatafuta kiki hivi, kwa nini asingenyamaza kuliko kuongea kwamba mimi sio wa laki tano?
Hawako sawa hao. Hivyo Juma Nature wakutafuta kiki mziki wa Bongo? Ustar huko ana Juma Nature hapa Bongo, utampeleka wapi ukamtelemsha kwenye gari mtu asimjue huyu Juma Nature? Wapi Bongo hii? Anatafuta kikio Juma Nature itafute kikio leo. Kiki ipi kwa Juma Nature? Juma Nature anafanya mziki akina Tupac wanatengeneza kiki Ulaya, wanakufa na kufufuka. Si ndio kiki zilikuwa hivyo? Leo hawajaja kufanya kina Meja Kunta. Mnafanya leo, wenzenu wamefanya miaka 20. Ndio maana kukwambia huku tuliko tumechelewa. Wewe atafute Juma Nature kiki leo, atafute Juma Nature kiki leo. Usiongee ongea habari za ajabu ajabu, nitakuzibua bwana, unanichanganya.
Kwamba nyuma ya Juma Nature kuna watu ambao wanamtuma Nature, fanya hiki bwana.
Umri wa Nature sasa hivi hamna wa kumtuma. Hao watoto akina Founder akina nani ndio wana umri wa kutumwa. Nature utamtuma kwa lipi? Nimekwambia ana mke, ana familia, anakula, analala, ana vitega uchumi, ashaaso. Ni nyani ambaye amekutana na mishale mingi. Nature ameenda kuchukua tuzo kubwa kubwa huko South Africa, sijui wapi. Afanye nini? Mjue kama Nature superstar.
Kwamba Rich One, Rich One mzee wa hakuna kitu ndio yuko nyuma ya Juma Nature, Rich One.
Sasa unapomzungumzia Rich, unazungumzia friendship ya Kibla. Ile ni familia. Mimi nikiona kitu anazungumza Rich One juu ya Nature, mimi nakuwa mpole namsikiliza. Kwa sababu Rich, unapomzungumzia Rich, unapomzungumzia Kibla, sawa?
Rich One.
Unapozungumzia watu kama hao unazungumzia wenyewe ma legend kutoka wachuja nafaka mpaka inakuja kuzaliwa sijui TMK nini, sijui TMK nini, hao ndo wenyewe. Kwa hiyo mimi naona jambo hapo ni ngoma draw tu.
Ngoma draw.
Yaani ngoma draw, kama Nature anamsikiliza Rich yuko sawa, ni sawa sawa na mheshimiwa rais kukuteua wewe ukamsikiliza. Maana yake umeniteua nikusikilize.
Hey hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.